Bwana mtazamaji wa Lokoma TV online, lakini pia msikilizaji wa Lokoma Radio online, karibu na ukaribie, kaa na utulie ili tuanze kukulisha madini ya kimichezo. Leo ndio leo, asemaye kesho huyo ni mrongo sana. Kile kipindi bora kabisa cha kuelekea tarehe 16 ya mwezi huu wa 9 mwaka huu 2023, siku ya Jumamosi. Majiant wa mpira Tanzania na wazungumza Simba Sports Club pamoja na Yanga Sports Club watakuwa wakiwakilisha taifa katika michezo ya kuwania nafasi ya kufuzu kwenda makundi barani Afrika. Ni Simba dhidi ya Power Dynamos, lakini pia ni mwananchi Yanga dhidi ya El Merreikh ya Sudan. Mchezo wa klabu ya Yanga utapigwa katika nchi ya Rwanda pale mjini Kigali, nchi ya Paul Kagame. Lakini mchezo wa Simba dhidi ya Power Dynamos utapigwa pale nchini Zambia, Lusaka. Ni nani atakuwa wa kwanza kufurahia kuingia makundi msimu huu kati ya Simba na Yanga? Hilo ndo swali kubwa, lakini kaa ukijua hii ni Road to Kigali Rwanda. Hapa nazungumza na mashabiki, wanachama pamoja na wapenzi wa kereketo wa klabu ya Yanga, wanakwenda kutuambia kile ambacho wamekipanga kuelekea safari yao rasmi ya kuelekea kule Kigali Rwanda. Tarehe 14 mashabiki kuanzia pale makao makuu ya klabu ya Yanga watakuwa wanafunga safari kwa njia ya barabara kuelekea Rwanda. Lakini pia tarehe 14 hiyo hiyo wachezaji, benchi la ufundi watakuwa wanapaa kuelekea nchini Rwanda kukipiga dhidi ya El Merreikh. Sauti hii ni ya Isike Fred the Eli Capitano, mzee nipe chafu nikupe safi, ukinipa nyeusi mimi nakupa nyeupe inong'aa kama tishu, ukitema kushoto mwamba nafukia kulia. Na hapa leo sipo peke yangu, nipo na jeshi la ardhini, si naye mwanangu Johnson hapa ambaye yeye atakuwa ni sehemu ya kipindi kuanzia sasa mpaka pale tutakapokwenda kutamatika. Lakini mgeni wangu wa siku ya kwanza kipindi hichi si mwingine ni Masai Nyeupe, shabiki wa klabu ya Yanga, mwanachama, mfia bendera wa klabu ya Yanga, mnywa maji ya bendera ya klabu ya Yanga, ninaye hapa. Masai Nyeupe ndiye atakwenda kunogesha kila kitu kitakachosikika hapa. Nataka nikukumbushe tu, tupo hapa kwa udhamini mnono na mkubwa kabisa wa tamthilia bora kabisa ya Wimbi. Wimbi series inaruka kwenye channel 160 kwenye kingamuzi cha DStv, Maisha Magic Bongo, kila siku ya Jumatatu mpaka siku ya Ijumaa saa 4 usiku kamili mpaka 4:30. Utakuwa unapata nafasi ya kujidai na kujikombea minyama mikubwa sana kwa waigizaji bora kabisa wa Kitanzania. Lakini pia humu ndani kuna wasanii wakubwa zaidi kutoka nje ya Tanzania, kutoka nchini Nigeria, Ghana na kwingineko. Tamthilia hii inarudiwa kila siku saa 10 jioni kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, lakini marudio ya wiki nzima ni pale siku ya Jumapili saa 5 usiku unaweza kushuhudia marudio ya wiki nzima. Nachosema hivi, hii ni Lokoma Radio Online, lakini pia hii ni Lokoma TV ambako tutakwenda kutamba na kutambika. Moja kwa mbili nataka tukaanze mazungumzo yetu. Bwana, kwanza Masai Nyeupe,
Naam, iko hapa Masai Nyeupe yenyewe.
karibu sana Lokoma Radio.
Amekaribia tu kwenye redio ambao ni redio ya jamii anaita, ambao watu wote wanatakiwa kusikiliza hii redio ya wajanja.
Aye ndiwo
Redio ya tauni, sio ya mjini, ni ya tauni, sababu yenyewe iko tofauti na mjini.
aye. Ehe. Ehe. Kazi imeanza.
Manake hata Mbagala wana mjini yao, lakini sisi hapa ni redio ya tauni ambao masharti ya watu wa tauni hawa wanajua kuongea Kirengesa. Say you, say me, how are you, go say down, sote siwepo.
Bwana, huyo ndio Masai Nyeupe, shabiki wa klabu Yanga, tayari ametoa sehemu yake ya utangulizi. Bwana, pia niko na mwanangu Johnson hapa. Johnson, niambie.
Shwari tu bwana.
Naona tupo.
Tupo leo ndani ya Lokoma Radio leo hapa. Tupo leo tunawakilisha kidogo.
Hakuna rangi ambayo tutaacha kuona.
Yeah.
Bwana, sasa ndugu zangu, hichi ni kipindi cha kwanza kabisa cha Road to Kigali Rwanda, na hichi kinafunguliwa na shabiki wa klabu ya Yanga. Kwanza nataka utupe dua kidogo kabla tujaanza jambo letu. Unasema tunaanza na Mungu na tunamaliza na Mungu. Karibu sana Masai Nyeupe, tulambishe dawa.
Innahu min Suleiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim bihusnul fatiha. Amina. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
Ihdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil
Amin. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Allahumma qarib aidana Washfi maridhana.
Amin. Amin.
Wafku asirana.
Amin.
Wayasir asirana.
Amin.
Allahumma sailana mimman nurid.
Amin.
Wala najina mimman nakhaf.
Amin.
Bifadhlika ya latif.
Amin.
Binuri ya latif.
Amin.
Biqudrati ya latif.
Amin.
Ya latif ya latif ya latif.
Amin.
Ya latif bi ibadihi yarzuqu man yasha wa huwal qawiyul aziz.
Amin.
Allahumma anna nas'aluka anta rizqun rizqan halalan tayyiban min khairi tab wala mashaka wala dhwiran wala nasaba innaka ala kulli shay'in qadir.
Amin. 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 Amin.
E Mola wetu mtukufu, tunakuomba sisi waja wako masaifu, utujalie kila la kheri, utuepushie kila la shari.
Amin. Amin. Amin.
Derio yetu na feletisheni yetu siwe ni senye kusikika na kupendwa na watu wote.
Amin. Amin.
Watu wasikilise, wapende na waje watu mashabiki wafurahie.
Amin. Amin.
Na timu yetu ya taifa iwe ni timu yenye kujulikana dunia nzima.
Amin.
Wachezaji wanunuliwe na timu kubwa, ishinde mechi zao zote.
Amin. Amin.
Tukienda hiyo Afrika ni tukashinde na wao watu wakubwa wenye mpira yao.
Amin.
E Mwenyezi Mungu tukubalie dua yetu abisiri. Wa nunasilu minal Qur'an ma huwa shifaa wa rahma lil mu'minin wala yasidu zalimina ila khasaran. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad nabiyyi wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin.
Amen. Bana, bila shaka mtazamaji wa Lokoma TV, lakini pia mfuatiliaji wa Lokoma Radio Online, tayari jambo limeshakuwa jambo. Masai, tunakwenda kwenye mazungumzo. Klabu ya Yanga tarehe 16 wana shughuli pale Kigali, Rwanda. Mchezo wa duru la kwanza wa ugenini dhidi ya El Merreikh, ambako baada ya hapo tunarudi Dar es Salaam tena kwenye uwanja wa machinjio pale Azam Complex, wenyewe mnapaita Yanga Complex, mchezo marejeano. Nataka uniambie El Merreikh ukiwatazama na Yanga yako ukitizama tarehe 16 unaona nini? Karibu.
Kitu ya kwanza, tuangalie historia ya Yanga kwa hii si mechi ambazo amecheza cheza mpaka akafikia fainali. Ilikuwa ina kitu moja. Ina historia ya mtu ambao Yanga akitoka nje anaenda kushinda huko nje katika mechi zote. Sasa kwa hiyo nawaambia tu wao nini anaitwa Merreikh?
Al Merreikh.
Al Merreikh wasubirie kipigo yao, kwa sababu Yanga ya fasari hii atakufa mtu.
Yanga safari hii
atakufa mtu.
Kwa maana yake Al Merreikh pale pale kwenye uwanja wao wa nyumbani wa Kigali Rwanda wanakwenda kufa.
Tunaenda kuwachinja. Sisi kawaida yetu kuchinja. Kama tunaweza chinja Simba tukala supu yake, alafu na hatuna kitu tunabakisha. Mlio tukaeka kwenye simu. Ngosi tukatengenezea madufu. Ije kuwa wa Al Merreikh.
Kumbe Simba mlimua?
Simba hii ya mwisho tu ndio tulionea huruma ili wasije wakaharibikiana. Tukaona ile mtu atatimua watu. Tukaona mtu aachie na wao at least upate furaha ya muda mfupi. Ile ni furaha muda mfupi tumwangetenesea.
Kibu Denis aliyopiga kwanza Kibu Denis afu na juzi imepigwa tena Tanga. Ni mara moja mara mbili sasa inakuwa.
Ile ni mara moja bana. Hii ya juzi.
Ya ile ya mbili ya Kibu Denis.
Ile ya Kibu Denis sisi ndio ile ya mwisho.
Na hii ya Tanga.
Ile ya Tanga ile si tumefuta ya samani, ile tunasema ya samani.
Ile ya thamani.
Ya samani, yani siku ilipopita.
Ya samani. Ya zamani.
Siku ya nyuma huko. Tunazungumzia kitu mpya.
Au sio? Kuna kitu ambacho kingine nataka mtaniambia wote wawili pamoja na mwanangu Johnson kwamba Yanga msimu huu ina bahati.
Na usiseme na bahati.
Inasemwa. Mimi naleta ambayo naambiwa.
Usisikilize mambo ya kuambiwa. Sema Yanga msimu huu amejipanga.
Yanga msimu huu amejipanga na bahati pia.
Sio bahati.
Nisikilize basi.
Haya.
Dhana inasema hivi kwamba Yanga msimu uliopita alicheza na Zalan michezo yote miwili Tanzania. Mchezo mmoja kikanuni ukawa ni wa kigeni. Yanga ikashinda goli nyingi sana. Nakumbuka Mayele alipiga hat-trick michezo miwili kama sijakosea. Msimu huu Yanga na Asas michezo yote miwili mchezo Dar es Salaam. Pale Azam Complex. Asas jumla kala goli 7-1.
Naam.
Mchezo wa pili Yanga tena anaanzia ugenini nyumbani. Yaani Rwanda kidiplomasia na Tanzania ni familia kuliko Rwanda na Sudan.
Lakini Ni kweli, lakini
kweli sio kweli? na Paul Kagame ni mwananchi.
Hiyo inasemekana. Lakini tukiangalia sio bahati.
na bahati
Tukiangalia kwa nini wale Waarabu wachague Rwanda? Kwa sababu wamejua kabisa ni sehemu salama kwao na ni sehemu ambao anaweza akafanya kitu yoyote. Kwa hiyo Yanga inatakiwa asione kwa kuwa imechezwa hapo Rwanda aka relax. Inatakiwa tuende tukashinde. Tusijipe moyo kwa hilo. Wale ni wajanja. Kwa nini walete hapo? Kwa nini wasichague nchi nyingine?
Tufikirie mara mbili.
Walitamani kupeleka mechi Morocco ina Yanga. Hawakutegemea kama walivyochagua Rwanda wangekutana na Yanga.
Hivi shida ilikuwa nini kuto kwenda Morocco? Maana ilisikika kwamba inaenda Morocco. Alafu kama siku tatu hivi ikarudi tena Rwanda. Kwa hiyo maana yake wao waliona pale ni sehemu yao salama sana Rwanda.
Pasipo kucheza na Yanga lakini. Yaani Rwanda Al Merreikh ni salama. Ndio maana wa Namibia kama sijakosea wametolewa pale. Walivyogundua tu wanakutana na Yanga, wakaandika barua haraka CAF kwamba wabadilishe uwanja waliochagua wa nyumbani, wapeleke Morocco.
Waende Morocco.
CAF wakauliza, siku mkikutana na FAR Rabat au siku mkikutana na Wydad mtaomba tena kubadilisha uwanja kutoa Morocco tena kupeleka eneo lingine. Kwa hiyo kanuni zikawa zinawabana. CAF akasema uwanja mliochagua ndio huo. Ingekuwa Rwanda kuna shida kama za Sudani mlizokimbia, basi mngekuwa mna nafasi ya kubadili. Kwa hiyo pale wakarudi Kigali shingo upande.
Kwa hiyo pale wamefosiwa kurudi Kigali.
Shingo upande.
Na ndipo wanapopasukia.
Kwa hiyo mimi nataka niambie kwamba Yanga kwa Kigali kuna unaona itakutana na mechi ikiwa na maana ile rahisi ama itakuwa mazingira kama ya nyumbani hivi. Wewe kwako unaona nini Johnson, Yanga kuanzia Rwanda dhidi ya El Merreikh ya Sudan?
Kwangu mimi ukiangalia hivi kwa jicho la kawaida unaweza kuona Yanga amepata advantage kubwa. Ila sasa ukiangalia kimpira napo kuna maana nyingi tofauti. Wale El Merreikh kusema kwamba ni wajinga kubaki pale na wametulia. Wewe ushasikia taarifa yote ya El Merreikh?
Mpaka saizi nasikia wanacheza mchezo za kirafiki tu.
Mechi ya Kongo na Sudan, El Merreikh wachezaji wao 8 waliitwa kwenye timu ile tena.
Naam.
Na 7 kati ya 8 walicheza.
Kabisa kabisa. Ndio.
Umeelewa? Na 7 kati ya 8 walianza kwenye kile kikosi.
Walicheza. Na maana ni miamba kweli.
Na umeangalia mechi ile Kongo wamepata magoli kwa shida yani.
Vizuri.
Goli la pili wamepata mwishoni.
Usiku kabisa.
Mayele.
Kwa hiyo tafasiri kwamba mechi kuwa Kigali Rwanda sio sababu kusema Yanga kwenye nafasi rahisi zaidi.
Yaani sio sababu.
Bado itakuwa mechi ngumu, si ndio?
Ndo maana mimi nasema Yanga tusirelax katika hilo, wala tusichukulie. Tunajua kitu moja ya kwamba ukiangalia renki ya mashabiki ambao tunao hapo Rwanda ni wengi. Kama sasa hivi hata Haruna Niyonzima ameshatoa nini clip mbalimbali, Sibomana, na kuna watu wengi wengi mpaka wangatasaji kama nyinyi
Patrick Sibomana
Naam.
wameizungumzia Yanga msuri. Kwa hiyo kwa wingi wa mashabiki tutapata, lakini mimi nawaambia ujumbe hii ifikie rais wetu Hersi, ifikie wachezaji pamoja na mashabiki ya kwamba twende fitrani, mpira ni fitra. Wale wana mbinu zao na sisi tuna mbinu zetu, twende tukapambane, lakini lazima Al Merreikh afe kwa sababu tungetenese timu mzuri zaidi na kungetenesa trust kwa wananchi, trust kwa mashabiki wote wa Tanzania nzima na wa Yanga dunia nzima. Ili sasa hivi unajua mashabiki wa Yanga wako katika ile mfumo wa kujisajili
Ndio.
kidigitali.
kidijitali. Hiyo kigitali. Hiyo kigitali, endapo Yanga atakuwa na mafanikio zaidi, inaonyesha ni kiasi gani watu watahamasika wenyewe bila hata kuambia, wenyewe tu anahamasika kwenda kukata hiyo kitu ya kigitali. Kigitali.
Na ukiangalia sababu kubwa hadi Yanga sasa hivi kupata mabasi mengi ya kwenda Rwanda. Sababu ni hiyo
Nasikia mabasi takriban 20 yashafikia.
28.
Mimi mara mwisho amepata taarifa 26, 28 ameongeza 20.
28.
Ni kitu
Msafara wa ardhini wenyewe wanasema ni jeshi la ardhini. Mabasi hapo 28.
Kwa hiyo ukiangalia hapo ni tiketi zaidi ya 1800 fulani hivi.
Sasa uwanja utatosha huo?
hatari kabisa. Itabidi tu atoshe hivyo hivyo
Uwanja ule wa pale Kigali ni uwanja mkubwa sana. Ni uwanja mpya Rwanda. Kwa hiyo ni uwanja pia mkubwa sana.
Kwa maana yake tunaamini mashabiki wote watakuwa ndani ya uwanja.
Mashabiki wanatosha na bado
Sasa Kigali si itakuwa njano na kijani tu.
mpaka sasa hivi kwa
Sasa hapo Al Merreikh si ndio wako ugenini itakuwa hapo.
na ndo rangi za Rwanda hizo kifika.
kabisa. Na hata timu zao nyingi ni njano na kijani. Ukiangalia mtu kama ile akili 5,000 tayari ameshafika kule.
Siku 7 kabla ya mchezo.
Ameshafika. Watu wanapenda Yanga she. Hey, jamani jamani, tushinde tu hii mechi jamani, ili watu waendelee kuhamasika.
Wacha wewe.
Anaweza akafa na pressure.
Naweza kafa na pressure. Sasa naambiwa kwamba nyinyi ndo mnaiga siku hizi mifumo ya kusafiri na namna ambavyo mmeifanya msimu huu, kama mnaiga upande wa pili hivi. Ahmed Ally amesema kwamba siku akiacha kufikiria yeye basi inawezekana ikawa kuna majanga makubwa sana upande wenu.
Najua mtu kama Ahmed Ally kwanza sio kitu ya kucheka, usicheke, hiyo sio kitu mzuri kusema hivyo.
Aha.
Unajua Ahmed Ally ni mtu ambaye anangetengeneza brand yake.
Okay.
Sasa kwa hiyo anatumia ile masaifu Kusema wenzao, lakini Yanga kwani ameanza kusafiri leo?
Mwambie.
Ahmed Ali popote ulipo, Yanga hajaanza kusafiri leo. Yanga ameanza kusafiri toka yeye hajasaliwa. Watu wameshaenda mpaka Nigeria. Watu wameshaenda mpaka nini ile nchi anaitwa ile Brazil. Watu wamesafiri. Yanga ameanza kusafirisha watu toka enzi za kina Gibson Sembuli, enzi za kina babake Haji Manara. Mashabiki anasafiri. Anazungumzia nini? Kuna mtu alikuwa anaitwa yule nani alikuwa anaitwa ile ameimbwa ati ile alikuwaga na samini Yanga zamani. Alianza kusafirisha watu waende tena na ndege.
Yusuf Manji.
Achana na Yusuf Manji kabla yake.
Alimbo na Pele, alimbo na Pepe Kalle.
Kipindi ile Yanga Afrika, Yanga Afrika, Yanga umoja wa mafaitra na ni bingwa wa Afrika na Tanzania Mashariki na
Yanga moto wa kimataifa.
Kutunza ruksa jamani hapa.
Kati. Inaruhusiwa hata. Anaruhusiwa.
Kwa Yanga alianza kusafiri miaka mingi.
Abasi Gulamali rais wa Yanga. Yaani hata urais wa Yanga hajaanza leo. Umesikia? Yaani kabla watu hawajajua urais, Pepe Kalle alijua kwamba atakuja kuwa na marais. Akataja Rais Gulamali, rais wa Abasi Gulamali, rais wa Yanga. Leo tumeona rais wa Yanga Hersi. Miaka ngapi amepita?
Mingi sana.
Mingi.
Kuanzia labda 80 na huko mpaka sasa hivi.
Ndio.
Kwa hiyo ni vitu ambayo ipo ambayo yeye Ahmed Ali atakuja kuongelewa tena hiyo vitu baada ya miaka 20. Simba pale kuna mtu anaitwa rais.
Wana rais wa heshima Mo Dewji.
Hawajamuita bado rais, wanamuita msamini.
Wanamuita msamini.
Kwa hiyo sisi haya, okay, sisi tumuite nini? Khalibu rais wa Yanga sababu yeye ni msamini. Jaribu kufikiria tena.
Yule si alijipa cheo cha urais wa heshima baada ya kutoka pale kwa mwenyekiti wa bodi.
Kwani alijipa au alipewa?
Sijui kama alipewa au alijipa.
Mpaka leo anaitwa hiyo rais.
Ni rais wa heshima.
Yeye amejiita, watu hawajamuita, hajapigiwa kura.
Ni rais wa heshima.
Kura hajapigiwa.
Mwambieni kwanza afanye mambo.
Kateuliwa, kapewa cheo.
Amepewa na watu gani? Sisi watu wamekaa kiprotocol kabisa, akapiga kura, akachagua rais wa Yanga. Wakae nao wangetenese timu kwanza, alafu cha pili wangetenese mfumo mzuri, waeke mtu agombanie urais pale. Akipita hapo ndo tutaita na sisi kweli yeye ni rais. Lakini sasa hivi atakuwa amejipachika tu.
Kwa amejipachika tu. Bwana Johnson, nataka uniambie kitu kimoja hapo. Nikirudi kwako Masai Nyeupe, nitataka uniambie kingine. Nataka ni wewe uniambie kitu kimoja kwa namna ambavyo umeitazama Yanga chini ya Gamondi. Takriban mpaka sasa michezo ya ushindani isiyopungua 5. Akiwa ameruhusu goli moja tu.
Yes.
Tena goli la penalty alilofungwa dhidi Asas kama sijakosea.
Asas Djibouti.
Ndio alipata goli moja mchezo wa pili ule 5-1, si ndio? Umeiona Yanga hii na ile Yanga ya Nabi. Hichi kipi kimekuwa cha kipekee sana kwa Yanga ya Gamondi mpaka sasa unavyoiona wewe?
Kwa Yanga ya Gamondi mpaka sasa hivi kitu ambacho naona ni tofauti na Yanga ya Nabi, kwanza speed ya kushambulia, kukaba. Yani sasa hivi Aziz Ki yule unamjua wewe, akipoteza atembei,
Anakimbia.
anakimbia. Unamuona kabisa kwa golini huku na yuko namba 2, yuko namba 3. Yani hiyo ndio kitu ambacho kwa sasa Gamondi amefaulu. Ni speed ya ushambuliaji kwa Yanga. Na nikiangalia shida kubwa ambayo naiona sana mimi, Yanga inashinda goli nyingi, 5 ngapi, ila shida kubwa goli nyingi nyingi hazitokei kwa mastrika. Kwa
Kwa hiyo goli zinafungwa maeneo na watu wengine tofauti na washambuliaji.
viungo sio mbaya kufunga viungo, ila napo pana tatizo kubwa. Kuna siku viungo yani unaona hizi mechi za kimataifa, kuna siku viungo watabanwa. Kwa hiyo utakuwa unahitaji mipira cross. Sasa kama mafuadi hawafungi ni shida kubwa.
Shida.
Yaani mafuadi wa Yanga ambao wapo kwa sasa mpaka nafasi 3 4 mtu ndo anapata goli ile.
Moja.
Kwa hiyo naona kwa mashindano haya hilo ndo kitu ambacho naona kitampa sana shida Gamondi. Ukikutana na timu imefunga, angalia mchezo wa JKT Tanzania na Yanga kipindi cha kwanza kile.
Kipindi cha kwanza.
Umeona JKT Tanzania kwa wamefunga.
Yeah.
Umeona shida aliyopata Yanga. Maana tayari viungo washabanwa.
Ndio.
Kwa hiyo shida ilikuwa ni hapo.
Sasa
Kwa unahitaji, yani kitu ambacho Gamondi anahitaji sasa hivi ni jinsi ya kumtengeneza mastreka wake, Mzize, Msonda, Hafiz Konkoni, Konki Master.
ndio.
Yani waweze kuscore ndani ya nafasi moja ukipata kwenye mashindano fanya kitu. Angalia nafasi aliyopata Mayele na Real Bamako. Yani ile mpira ulichezwa muda mrefu sana bila goli. Alipata nafasi moja tu mpindua beki.
Chuma.
Chuma na nusu.
Nimalizia.
Nafasi aliyoipata Aziz Ki na Club Africain.
Moja tu chuma.
Hapo. Hicho ndio kitu ambacho yani kinahitajika. Gamondi hapo ndo atakuwa aanze kufanya kazi ile sehemu. Huku chini Yanga unaona mpira ukitoka kwa yao kwa sehemu salama, unaenda kwa Aucho kwa sehemu salama.
Ndio.
Yaani kuanzia namba 10 kushuka huku chini Yanga wako shida pale tu.
Masai nyeupe, umesikia alichokizungumza Johnson, mshikaji wangu kabisa huyu hapa, ambaye pia anapatikana Instagram kama Johnson. Yeye anasema kwamba Yanga ina flow vizuri kuanzia nyuma, magoli yanafungwa mengi, lakini kwa mbali amechungulia na kuona kuna kitu akiklik vizuri. Kwa nini Yanga imefunga goli takriban 20 na 20, 17?
Goli 17.
17?
Mila Masteka amefunga kama goli 3 hivi kama sijasema.
Haya, washambuliaji wamefunga magoli matatu tu. Yanga na Miss Mayele. Utundu wa Mayele
Kwanza ilitakiwa ampe heshima yake kocha Gamondi.
Oh.
Kwa sababu gani? Gamondi wakati anakuja Yanga aliona Yanga inacheza kwa kugetemea mtu mmoja ambaye ilikuwa ni Mayele. Akipewa mkimbisieni yule, ikafika time mpaka Mayele akibanwa sana, Yanga ina suffocate. Lakini sasa hivi mfumo ambao ameungetenesa Gamondi, kila mtu ana majukumu ya kufunga. Yaani hii ndo football mpya.
Sasa washambuliaji wafungi.
Washambuliaji wapo, lakini Sasa hivi ni sawa sawa na kumuibia nyama kipofu.
Magoli matatu tu.
Usimshike mkono. Yaani ile kitu mahali anategemea ndo kitu mahali ambayo atategemea.
Una maana gani?
Na maanisha kwamba kila mtu awajibike na kufunga ili kusiwe mkamate fulani hawana ushindi. Sasa hivi Yanga kifyofyote, kinamna yoyote, ni wanasema ile paka amekunya juu ya unga, tukimbise tupige asirudie tena, sija kanya kwenye unga tena tukakosa chakula.
Kwa hiyo unataka uniambie kwamba huku kwenye ligi Yanga imemtoa mfungaji bora msimu uliopita Fiston Kalala Mayele goli 17 akiwa amefungana na Saido Ntibazonkiza wa klabu ya Simba. Sasa kama mastreka wafunge, muone kama hizi tuzo zitahama mtaa.
Siwezi kuhama sababu bado kuna watu, kuna nani ile Sengeli Ana goli ngapi mpaka sasa hivi?
Max Nzengeli. Ana goli kama 3.
Ana goli 3.
Ana goli 3 ambaye anafukusana na ile mtoto Faisal.
Faisal.
Umeona? Ambao ndo wafungaji bora
Wanaongoza mpaka sasa.
Kwenye ligi Max Nzengeli ana goli 2.
Kwenye ligi.
Kwenye ligi ana
Okay.
Aya, zile goli zingine zilifungwa kwenye zile asasi.
goli 2.
Mambo yanachanganya, mimi zilikuwa zinasogeleana sana.
Okay, anachanganya.
Kamfunga KMC goli 1.
Lakini sasa kwa hiyo ni mshindi ya pili katika kushinda magoli.
Yani
Ina maana endapo ataendeleza hiyo fighting spirit
atafika mbali.
atafika mbali. Kwa hiyo Yanga target yake sasa hivi ni kwamba yule ambaye ana uwezo wa kufunga afunge. Kitu ambao malengo na swani malengo kama itakuwa ya kocha pamoja na benchi la ufundi na watu wote ambao wako ndani ya timu ni hiyo makombe.
Mshapoteza la kwanza lakini.
Tushapoteza hiyo, si nimekuambia tu imefanyika tu mbinu watafukuzana.
Sawa.
Sasa ile ujue kitu moja ya akili tu.
Watafukuzana, si ndio? Ya akili.
Sisi sasa kama Simba akitoka katika ligi nani atakuwa mpinzani yetu?
Kutokaje kwenye ligi sasa?
Maana tukiwafunga sana ile mtu ataondoka.
Yaani Simba itaondoka kwenye ligi?
Msamini yao.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au kila tupa kule Lokoma TV, hatuna pambamba.